Fanikiwa kukamata baadhi ya magari mawili, mabasi kampuni ya Alside pamoja na Kidinyilo, ambayo yamepita katika njia ambayo si sahihi kwao, kwa maana wameenenda katika barabara ambayo hawakupangiwa ruti, lakini pia ni kuleta usumbufu kwa mradi huu ambao kwa namna moja au nyingine si ruhusa kupita magari tofauti na yale ya mradi katika barabara hii. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kwa wamiliki pamoja na madereva ambao wanaendelea kukiuka sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo sisi tuwaombe kwa namna moja au nyingine iwe mwanzo na mwisho kwa wale ambao bado hatujawakamata na hata ambao tumewakamata kuendelea kupita katika barabara hii.
Hii anayofanya dereva haina afya kwenu. Njia yote ambayo inapangwa ruti ya kupita wanadamu inakuwa na viwango vyake, inakuwa imeshatembelewa na taasisi mbalimbali, ikawa inatosha kwamba hii sasa abiria wanaweza kusafiria. Hii barabara imewekewa maalum kwa ajili ya mradi, na mnavyojua kwamba ni barabara ina vumbi nyingi. Wale watu wa mradi wanasafisha vifaa usiku kucha, vumbi inaweza kama imetanda, akapiga hili basi, utamwambia nini Mungu? Alafu unaweza kusema kazi ya Mungu haina makosa. Haina makosa kiasi gani? Umewekewa utaratibu, malaika zako wameshatangulia kutoka Kilosa wapite huku Mkata kwenda mpaka Melela. Unalazimisha kupita katikati hapa, njia ambayo imewekewa kusafirisha vifusi, kusafirisha mawe, kusafirisha manondo, kusafirisha mavifaa ya kujengea mradi. Wewe unaanza kusafiria binadamu, alafu dereva mnamchekea tu, kwa sababu mnajua kwamba ada ni kwa njia ya mkato hapa tutafika haraka tunakoenda. Sisi tunadhani kwamba dereva anaweza kawa na kosa hilo moja, likiwagharimu mwenye shida ni wewe na familia yako.
Nafanya safari za kutoka Kilosa kwenda Dar es Salaam kupitia Melela, lakini nimekamatwa baada ya kutumia njia sio rasmi ambayo ni ya ujenzi wa reli. Hivyo basi, kutokana na kosa hili, nilikuwa na washauri madereva wenzangu tuache kutumia barabara hii ya watu wa reli, tuendelee kutumia katika njia zetu tulizoruhusiwa.